Cabinet ya Ruto lazima itupiliwe mbali kwa sababu hakuna wakina mama katika cabinet one third vile katiba imesema. Na pia gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Hapa Mombasa gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Wangapi wamesema iko juu? Sasa katika Linda Mwananchi ambao mimi ndio party leader, mimi I am the de facto party leader. Mimi am the de facto party leader. Mimi nataka Mombasa iwe headquarter ya Linda Mwananchi. Wangapi wanasema Mombasa itakuwa headquarter ya Linda Mwananchi? Nione kwa mikono. Ndani ya wiki 2 tutarudi hapa kufungua ofisi ya Linda Mwananchi. Na naomba watu wa Mombasa muchague viongozi ambao tutaleta na vuguvugu ya Linda Mwananchi. Mkubali kuleta watu na Linda Mwananchi, nione kwa mikono. Linda Mwananchi imepokelewa kila mahali katika Jamhuri ya Kenya. Tulienda Kisii, tulienda Thika, tulienda Nakuru, kila sehemu ya Kenya tunaenda, na tutaenda Kwale Ijumaa. Lakini Ruto lazima tumpeleke nyumbani. Ruto lazima aende nyumbani. Ruto lazima aende nyumbani. Hapa nyuma mnasema Ruto aende nyumbani ama asiende nyumbani? Ruto lazima aende nyumbani na ataenda nyumbani na kura zenu. Mko kadi Pwani? Mko kadi Pwani? Tutapambana nao vilivyo. Ikiwa kuna mtu yeyote atakuwa na matatizo, hata ukishikwa na polisi, ita James Orengo, nitakuja hapa haraka haraka sana. Vijana, nitakuja haraka. Katika serikali ya Ruto, kodi zimeenda juu. Taxation under the Ruto government has hit the skies. Kila kitu ni kodi. Hata wale ambao wanafanya kazi katika serikali wanalipa kodi ya ziada, iwe ni SHA, iwe ni housing levy. Mwishowe mshahara yako haiwezi kukutosha kutimiza yale ambayo mnataka kufanya. Sasa katika Linda Mwananchi tunataka Kenya iwe kitu kimoja. Kenya must be one nation under one constitution. Na mimi ndio headquarter ya katiba ya Kenya. Ni lazima tuwe jamhuri ambayo inashikana pamoja kila mahali katika Kenya, tuwe na uhuru ya kuingia kila mahali katika Kenya. Mimi nakwambia, mkiniwacha na Ruto na wawili, mkiniwacha na Ruto, mkiniwacha na Ruto, mkiwacha na Ruto, mkiwacha na Ruto, saa 2 asubuhi Ruto ameenda. Mimi ndio najua dawa yake, mimi ndio najua dawa yake. Lakini katika United Opposition tunasema ya kwamba lazima tufanye kazi pamoja kama vyama vya upinzani. Lazima tutoe candidate moja ambao atamenyana na Ruto. Ikiwa ni Sifuna, sawa sawa. Ikiwa ni Babu, sawa sawa. Ikiwa ni Orengo Nyatieng Tuolongegoke, sawa sawa. Sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Unajua mimi nimefanya kazi na Kenyatta ule wa kwanza, nikafanya na Moi, Nikafanya na Kibaki, nikafanya na Kenyatta, nikafanya sasa na Ruto. Angalia mwili yangu vile sasa ndio niko kijana kabisa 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 kabisa. Ama ni aje? Ama ni aje? Na mimi siogopi. Kama ni maandamano niko kwa maandamano. Kama ni kitabu ni kitabu. Kama ile mambo mengine pia miko hapo headquarter yenyewe. Lakini naomba Kenya hii tuwe kitu kimoja, na napigia Hashim asante sana. Yeye ndiye mwenyekiti wa Linda Mwananchi katika Mombasa pamoja na Sheikh Juma Ngao. Huyu Sheikh Juma Ngao tumefanya kazi na yeye katika ile vuguvugu ya muungano ya mageuzi miaka nyingi kabla hata ODM haijaundwa. Kwa ODM hao wenzetu wameuza ODM. Ile ODM ya Linda Tumbo wameuza, wamemuuzia Ruto. Sasa mjue ODM ya asili, kiongozi ya ODM ya asili ya Raila Amolo Odinga is James Aggrey Orengo. Wangapi wamekubali na hiyo? Niendelee, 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 niendelee. Sasa hapo Mombasa hakuna ajira. Hapa Changamwe kuna companies nyingi, companies nyingi nyingi nyingi, lakini watu wanaajiriwa kazi si wenyeji wa hapa. Ama mnapata kazi hapa Changamwe? Hakuna. Hapa port, biashara ya port ni watu wawili watatu ambao wanapata biashara hapa katika port, na hii port ni ya watu wa Mombasa. Refinery ya hapa imekufa. Hata Ruto alikuwa anasema hiyo refinery iende kule Tanga, Tanzania. Hiyo ni upumbavu ya aina gani? Anatoa refinery hapa Mombasa na anapeleka Tanga. Si matusi, lakini anasema hiyo ni upumbavu. Hata president wa Tanzania alishangaa sana, huyu mtu ni wa sampuli gani? How can he propose that a refinery which should be built in Kenya, either in Lamu or in Mombasa, should be built in Tanga? That was a display of being unpatriotic and against the constitution of Kenya. Sasa mimi nikimaliza, naomba kwamba nyinyi watu wa Pwani tuwe kitu kimoja. Let's be one people, one nation, one flag, one republic, one constitution. Alafu tutaenda mahali. Ruto hakutaka hii katiba, alipinga hii katiba, akaenda Kenya nzima akasema hii katiba si katiba nzuri. Tukapigana mpaka tukapitisha katiba. Sasa wakati huu mimi bado niko tayari kupigana na Ruto mpaka tutimize yale ambao Raila alitaka tutimize. Nataka nitangaze hapa Pwani, kwa vita ya jana, vita ya leo na vita ya kesho, ule Raila ambao amebaki Kenya hii ni James Aggrey Orengo, ambao anaweza kujitokeza kila mahali. Ama ni aje? Ama ni aje? Ama ni aje? I can tell you I'm dependable, I'm a fighter, and I will continue to fight without loss of confidence or commitment. I will remain resilient to the people of Kenya so that the wishes of the people who founded the nation called Kenya will have been met. Lakini under PresidentRuto, we are going down every day as a nation, and this must be brought to a stop. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? So I want to tell you as I end my speech ya kwamba tutarudi kufanya mkutano ya hadhara ambao tumepanga hapa Changamwe. Hawa wabunge ambao wako Mombasa, waambie wawachane na ODM ile Linda Tumbo, waingie katika Linda Mwananchi. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hakuna kufuatana na Ruto. Ruto si mama yako. Wewe uwe mtu ambao ni mzalendo, ambayo yuko tayari kufanya kazi kwa raia, na hiyo lazima tufanye. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na mimi na kesho kutwa nitakuwa kule Kwale, kesho bado niko Mombasa, na nitaingia kila mahali, kila wodi na kila village katika Pwani, ili tuone ya kwamba Linda Mwananchi imeenda mbele. Linda Mwananchi oye! Linda Mwananchi oye! Kwale, Kwale oye! Najma, hebu sema kitu kidogo Najma, Najma.
Hapa tu. Harambee! Harambee! Ruto! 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 Asanteni sana. Kindiki! Kindiki! Ruto must go. Oburu! Linda Tumbo! Lunda Tumbo! Asanteni sana.
Nipigie one time ya mwisho. Harambee! Mpaka kule nyuma harambee! Na upande huu harambee! Munampeleka Ruto Sugoi ama mpeleki? Wangapi wamesema Ruto arudi Sugoi? Nione kwa mikono. Asanteni sana, asanteni sana.
Hatuwezi kuwa na mbao mbovu kila pahali. Ati ukienda pande hii mbovu, ukienda pande hii mbovu, ukienda pande hii, ukienda pande hii, haiwezekani.